Asalamu alaikum, habari yako wewe Mtanzania na mtazamaji wa Ambwene Media, mwana Jangwani na mwana Simba Sports Club. Tunasema leo Tanzania inasimama kwa muda ili kupisha mechi kubwa ya watani wa jadi, yani Young Africans na Simba Sports Club, ambao ni wa nusu fainali ya pili ya Ngao ya Jamii kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa pale pale jijini Dar es Salaam. Ni baada ya nusu fainali nyingine itakayozikutanisha Azam na Coastal Union kwenye uwanja wa New Amaan Complex huko Zanzibar. Tunaweza sema ni mchezo ambao pasipo na shaka yoyote unabeba matumaini makubwa kwa kila timu, yani kujiweka katika mazingira mazuri ya kutoa taji la kwanza ili iwe katika hali nzuri kisaikolojia, kwa kuwa msimu mpya wa 2024 2025 unaanza hivi karibuni, yani NBC Premier League. Litakuwa ni taji la nne mfululizo kwa Young Africans kulichukua ndani ya muda wa miezi 3 tu. Ni baada ya kufanya hivyo katika ligi kuu na kombe la shirikisho la CRDB msimu uliopita na kisha kuchukua lile la Toyota huko Afrika Kusini. Ni kama wiki 2 hivi zilivyopita nadhani, lakini tuliwajuza hapa hapa Ambwene Media. Simba itakuwa ikisaka taji la pili mfululizo la Ngao ya Jamii baada ya kuchukua la msimu uliopita wakati wa mashindano hayo yaliyofanyika Tanga. Kama mnakumbuka vizuri, mashindano ya mwisho yaliyokutanisha Young pamoja na Simba, na Simba ndo walichukua kombe hilo la Ngao ya Jamii. Kwa hiyo tunasema Simba wao wanatetea taji lao hilo la Ngao ya Jamii. Mechi hiyo leo itachezeshwa na refa wa kati, yani ni Eri Sasi ambaye atasaidiwa na Muhammad Mkono, Kasim Mpanga na mwamuzi wa akiba akiwa ni Amina Kiando. Hawa ndo marefali wa mchezo wa leo, yani dabi ya Kariakoo. Pia katika uwanja wa New Amaan Complex huko Zanzibar, Azam na Coastal Union zitaumana katika nusu fainali nyingine itakayoanza saa 10 jioni. Itakayoanza saa 10 jioni leo yani. Okay, na kocha wa Coastal Union David Ouma alisema kuwa wanafahamu watakutana na timu ngumu kwenye nusu fainali, lakini watahakikisha wanafanya vizuri. Kwa hiyo Azam na Coastal Union sijui huko Zanzibar wao kipi kitaibuka, kwa sababu wote wanang'ang'ania nani atoke mshindi atakayecheza na timu hizi mbili kati ya Simba na Yanga. Atakayeibuka mshindi leo ndo atakayecheza na Coastal au na Azam, kama nao wataibuka mmoja wao mshindi kwa mechi ya leo. Nataka kukupa historia kidogo kati ya Yanga na Simba Sports Club bwana. Hizi timu mbili naweza sema hizi dabi mbili za Kariakoo bwana ziko hivi. Kwenye ushindi Simba walipokutana na Yanga, Simba wamewahi kuibuka washindi mara 32 na Yanga wamewahi kuibuka washindi mara 39. Kwa upande wa sare, Simba Sports Club imeibuka na sare 40 na huku Yanga 40. Kwa hiyo wote waliscore, waliwahi kutoka sare mara 40 walipokutana toka mwaka kwa sababu toka mwaka 1965 zimekutana mara 111. Kwa hiyo hii inaenda kuwa ya 112. Kwa upande mwingine magoli, Simba Sports Club wamekuwa na magoli 104 toka walipoanza kukutana na Yanga 1965, na huku Yanga ikiwa na magoli 118 toka walipoanza kukutana na Simba. Na kwa upande wa alama, Simba imewahi kuibuka na alama 136 na Yanga ni 157. Hizi ni takwimu ndogo tu toka hizi dabi zianze kukutana mwaka 1965. Hatujui leo nani ataibuka bingwa na nani ataongezea hizi nafasi. Kama Yanga ataibuka ina maana atakuwa na 160 alama. Kama Simba ataibuka ina maana atakuwa na alama 139 toka walipoanza kukutana. Mimi ni Ezra Mongoka na hii ni Ambwene Media. Nilikuwa nakupa kionjo kidogo tu kuelekea dabi ya Kariakoo itakayofanyika leo saa 1. Tukutane kwa Mkapa pale.